Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia abadili kazi bosi mkuu magereza, atengua uteuzi wa Bechegeni kabla ya uapisho. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika filamu ya Royal Tour yavutia mamilioni ya Wachina. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali wadau wajadili mfumo wa elimu. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika wazazi wasiolipa chakula kwa wanafunzi kutupwa jela. Habari katika ukurasa wa 4. Wawili jela wizi tani 31 unga wa ngano. Habari katika ukurasa wa 8. Majaliwa wataka ushirikiano ukabili saratani. Habari katika ukurasa wa 2. NMB yatoa milioni 60 maonesho 88. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake mbele limeandika wana CCM kuanza kuchukua fomu ubunge EAC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Sakata la nyongeza ya mishahara wasomi wapinga ushauri wa TUCTA ni kuhusu asilimia 15 kwa watumishi wanaolipwa kima cha juu cha mshahara, wadai hautekelezeki, ungesababisha mfumuko mkubwa wa bei nchini. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika maumivu fedha miradi ya ukimwi malaria. Habari ni katika ukurasa wa 3. Vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU, malaria, kifua kikuu TB nchini inatarajiwa kukumbwa na changamoto. Changamoto gani hizo? Ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi umeandika kwa urefu zaidi. Chadema yaanza kutembeza bakuli, kesi ya kina Mdee. Habari katika ukurasa wa 4. MCL yapewa kongole mapambano ya saratani. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Mpango kufungua maonyesho 88 leo. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mbivu mbichi utoaji mikopo sasa kuanikwa ni kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Waziri Mkenda aunda timu ya kufanya uchunguzi inayohusisha wataalamu waliobobea nchini. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika makarani wa sensa wapewa onyo kali. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa imiza elimu saratani ya shingo ya kizazi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania watakiwa kulinda amani. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, rafu CCM zafuta uchaguzi, wajumbe washtukia wateule kupita bila. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika NEMC yatoa mwezi mitambo ya dhahabu kuondolewa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Gazeti Nipashe limeandika Wesu achukizwa avunja jumuiya watumia maji. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele, kundi la nyuki la zua taharuki lavamia shule kujeruhi walimu. Habari ni katika ukurasa wa 5. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika mwaka mpya wa Kiislamu watangazwa siku ya mapumziko. Habari katika ukurasa wa 3. Mambo 12 ya kuzingatia kabla ya kuendesha gari. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mane ataka mataji zaidi Bayern. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Simba haizuiliki haishikiki Babra. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mnyeti kama Mandonga abwatukia, atishia, ampiga mkwara mwandishi, ajipa usemaji wa mbunge mwenzake asiyemuhusu. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Uongozi wa Rais Samia wachambuliwa usiri watamalaki uteuzi viongozi watia ukakasi, hatima ya wabaya wa Lissu aliko Gwanda kazini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2.
Dr. Chegeni atumbuliwa juu kwa juu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Kituo kilichoibiwa polisi wachangishana kulipa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. DP yataka katiba bora ya serikali moja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiboko dume babu muuaji wa watu wauawa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Senzo Morrison wapishana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti. Raia Mwema muungwana ni kitendo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru, ukweli daima. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dar Tunduma kumekucha, ujenzi barabara ya kisasa ya njia 4 wanukia, tayari fedha zimetengwa, wakandarasi waalikwa kuchangamkia zabuni. Kinana funguka, ataka ujenzi uanze haraka ifikapo 2025 kuwe na barabara ya njia 4 zenye ubora. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Mwinyi aomba mapumziko siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo atahadharisha jina cheo chake kutumika kutapeli. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika NEMC ya charuka ujenzi holela mashine za uchenjuaji dhahabu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia atengua uteuzi wa Dr. Chegeni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tanzania Jamhuri ya Wapambanaji Samia, wanamichezo wanaoshiriki michuano ya Jumuiya ya Madola nchini Uingereza wadhihirisha kwa vitendo. Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abasi amwelezea mwanariadha Jacqueline Sikulu katika ushujaa na kisa cha Titanic. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika elimu zaidi itolewe kuhusu saratani shingo ya kizazi, Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yakubali kuchukua mradi wa umeme Ludewa, ni mradi unaohudumia vijiji 20 wilayani humo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika NEMC yabaini mitambo hatari kwa binadamu, yaagiza iondolewe. Habari katika ukurasa wa 8. Gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika live kutoka Misri, Simba ishusha striker wa Ulaya, anakipiga Serbia mwingine naye ndani Firi Boko wote fresh. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Senzo ashtuka, avunja ukimya, amtaja Morrison, Yanga yapiga 9-0. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika muda bye bye Azam FC. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 9. Mandonga mtukazi amtaka mbabe. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika tetesi za usajili Ulaya, kumekucha Simba Day, ratiba ya EPL, Nunes amkuna Klopp. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA kesho Jumanne ni Monaco vs PSV saa 3 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Championi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbona mtakoma msimu huu, Mayele apagawa na ufundi wa Aziz Ki, Yanga adai atatengeneza sana mabao, Nabi achekelea combination yao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba watamba tunarudi na kasi ya kiberenge, kambi ya Misri ya noga, Ockra chama fili wamekuwa wa moto balaa, wadai hao Yanga wajiandae. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mshtuko Senzo kung'oka Yanga, majembe saba ya kazi Yanga yaibuka Kigamboni, yaibukia Kigamboni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manchester United yampa mshahara wa kufuru De Jong. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Championi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.